Jina langu naitwa Malope. Katika familia yetu tumezaliwa wawili, mimi pamoja na kaka yangu Maduga. Lakini mimi nimezaliwa nikiwa na matatizo ya macho, sioni. Na wazazi wetu wawili washatangulia mbele za haki. Ee Mwenyezi Mungu, zipokee roho za wazazi wetu wawili na walaze mahali pema peponi. Amin.
Pole sana. Mbona uko peke yako?
Swali hilo kama angeliuliza sio kwa binadamu ilikuwa ni sahihi sana,
Unamaanisha nini?
kwa sababu hata niuliza pia ni mwanadamu, hivyo nipo na yeye,
Namaanisha kabla ya kufika mimi, ukizingatia na hali yako, haupaswi kutembea peke yako.
kwa sababu dharura huivunja sheria. Nikiwa na maana sifuri inapokosekanika, basi hata o hutumika kuiwakilisha.
Unaonekana unapenda kuongea katika hali ya mafumbo na una uelewa mkubwa sana. Samahani, sijui ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea kwa mzee Chimbala.
Na mimi naelekea huko huko. Tunaweza tukafuatana?
Haina tatizo.
Ehe, afadhali. Anaoga ngoja leo nakusubiri hapa hapa. Naitaka kodi yangu leo, maana asinifanyie masihara. Kila siku naomba nipe kodi yangu, nipe kodi yangu haelewi. Nimechoka mimi, hii nyumba sio watoto yatima hii. Aka mwenzangu hajachangia hata tofali. Sema labda sijui kitu gani sijui. Niliwazaa nipe shida. Eh, stop baba. Nimechoka Mabuga, nimekuvumilia vya kutosha. Nimechoka. Fanya mpango nipe kodi yangu. La sivyo leo vyombo vinatoka nje. Vyombo vinatoka nje baba. Nimechoka. Mimi na matatizo kibao, usinione nimenyamaza kimya. Wenzako wote washatoa kodi, wewe tu. Kila siku wewe tu. Mwezi wa ngapi leo? Kila siku wafanya kazi ya kunikimbia. Ukitoka asubuhi saa 12, ukirudi usiku saa 7. He, baba, umefanya nyumba yenu hii? Baba hama. Hama. Kama una kodi baba hama.
Lakini mama, nimekuomba univumilie siku mbili tatu, nikipata nitakupa hela yako mamangu.
Kama nilivyokuambia hujanisaidia kujenga nyumba. Hujanisaidia na tofali. Baba fanya mpango unipe hela yangu. Nakuachia leo, kesho, kesho kutwa asubuhi niko mlangoni kwako. Nachotaka mimi ni hela yangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Kaka vipi? Mbona sikia makelele huko nje? Kuna nini?
Ndugu wangu, tazama mwenye nyumba naye kashaanza maneno maneno. Nishamwambia hela yako nitakupatia baada ya siku mbili tatu, lakini bado hanielewi. Japokuwa hali ngumu, najitahidi kila hali mdogo wangu.
MALOPO. MALOPO.
Naam. Nani mwenzangu?
Mimi yule dada nakusaidia siku ile barabarani nilikuwa umedondoka.
Oh, karibu karibu Zai.
Asante. Kumbe unaishi hapa?
Eh, mimi naishi hapa.
Hata hivyo nilikuwa naelekea kwa dada yangu maana anaumwa sana. Mbona umeacha kula?
Si kila shibe inashibishwa na chakula. Wakati mwingine hofu na huzuni huishibisha njaa.
Unamaanisha nini?
Kila mwenye moyo na nafsi na utu basi utawaliwa na huruma. Kama wewe ulivyoniona huruma siku ile na ukanisaidia, basi mimi huruma hiyo hiyo imenishika, hatimaye nimejiona ghafla tu nimeshiba. Samahani sana kwa kukunyima neno pole kwa kumuuguza dada yako, kwani huzuni ulikuwa nayo ndio huzuni hiyo hiyo ilinifika mimi. Hivyo nikisema pole itakuwa ina maana huzuni ilikufika wewe, mimi haijanifika.
Basi sawa, ngoja niwahi kamhudumie dada, maana mimi ni mtu pekee nilobaki na dada yangu. Kwa heri.
Usiseme kweli, kwani una maana hata kukutana tena.
Kwa hiyo nisemeje?
Nakutakia kila la heri, huenda Mungu atatukutanisha tena,
Alafu wewe sasa hivi
Salama dada, karibu.
naomba kitunguu na nyanya na pilipili.
Hapa dada. Usijali wa dada yangu.
Ila kaka naye.
Ondoa shaka kwa hiyo.
Asante.
Sawa.
Baadaye.
Karibu.
Haya.
Dada. Dada. Dada, nilikuwa naomba nafasi niweze kuongea na wewe.
Kwa kweli sina muda, labda tungefanya kesho.
Basi sawa dada yangu, haina noma. Ila fanya hivyo.
Sawa.
Sawa.
kwa sababu hata niuliza pia ni mwanadamu, hivyo nipo na yeye. Nakutakia kila la heri, huenda Mungu atatukutanisha tena.